Kwa hivyo swali la kwanza, eleza matumizi ya ritifaa katika nishamchukua. Nyosha mkono, nishamchukua.
Kuonyesha silabi iliyotiliwa mkazo.
Nishachukua. Ritifaa imetiliwa mkazo hapo ni tofauti kidogo. Mwingine ameandika nini? Nishachukua. Si unaona ritifaa iko baada ya na? Aha, ina maana gani?
Kuonyesha sauti.
Vizuri. Sauti imeachwa au sauti imedondoshwa. Si iko pale wameandika nishamchukua, inapaswa kuwa nishamchukua. Si sauti imefanya nini? Imeondolewa, imedondoshwa. KCSE mwaka 2007. Koloni au nukta mbili hutumiwa katika kuorodhesha. Onyesha matumizi mengine matatu ya koloni. Unaambiwa uonyeshe, si ndio? Kwa hivyo unataja vile inatumika na unaonyesha kwa katika sentensi, si ndio? Kwa mfano unaonyesha matumizi yake kuonyesha saa. Kwa mfano unasema ni saa ngapi? Saa 2 na dakika 30. Tunaweka hapo katikati nini? Koloni. Yeah. Kuonyesha mafungu ya nini? Ya Biblia, si ndio? Unasema Mathayo 22 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kwa hivyo kuonyesha ni Mathayo 22, baada ya 22 ndio unaweka nini? Koloni. Vizuri. Kuonyesha tarehe. Koloni huonyesha tarehe? Hapana. Haionyeshi tarehe. Haya, koloni pia inatumiwa kuandika nini? Mada au anwani, si ndio? Kwa hivyo unaandika anwani alafu unatofautisha na mada ndogo. Kuonyesha maneno ya msemaji katika tamthilia, mahojiano na dialojia. Kwa hivyo unatofautisha jina la yule ambaye anazungumza, tuseme ni mama, unaweka koloni, njoo hapa, si ndio? Kwa hivyo katika tamthilia, mahojiano na dialojia unatenganisha maneno ya msemaji na yale ambayo anasema. Pia katika maandishi ya wakati wa kunukuu vifungu, kuandika, umeandika kuandika barua rasmi. Kuandika barua rasmi tulisoma wakati unaandika mintarafu au kuhusu, si ndio mada? Alafu unaandika pale kuomba, kufanya nini? Kazi ya nini?
Ombi la kazi.
Ombi la kazi ya ualimu. Vizuri. Pia kuandika, uliandika nini tena? Ufafanuzi. Uliandika kuandika barua pepe au mdahalishi iko pale. Haya, swali la 2028, akifisha kifungu kifuatacho. Huenda serikali wazie kuidhibiti bei ya petroli. Hatuwezi kuyaruhusu makampuni ya petroli kunyanyasa umma, alisema waziri wa kawi. Bei ya petroli imeongezeka mara 4 katika kipindi cha mwezi mmoja. Kwa hivyo ukipewa kifungu kama kile, unaanza alama za kufungua. Si unajua alama za kufungua zinakuwa mbili, na unaanza na herufi kubwa, huenda serikali wazie kudhibiti bei ya petro. Alafu unaweka kitone.
Kitone ama koma.
Kitone si koma, kwa sababu hatuwezi kuyaruhusu makampuni ya petroli kunyanyasa umma. Kwa sababu hizo ni sentensi mbili tofauti. Kitone. Kwa sababu ukisema huenda serikali wazie kudhibiti bei ya petro, ukiweka koma unasema ni kipumio kidogo, hatuwezi kuyaruhusu makampuni ya petro. Sawa, koma ni sawa, lakini kitone ndio faafu zaidi. Na ukiweka kitone unaanza na hatuwezi. Kwa herufi kubwa, kuyaruhusu makampuni ya petroli kunyanyasa umma, unafungia. Si umefungia usemi? Ukifungia usemi unaanza alisema waziri wa nini? Wa kawi. Kabla hujanukuu unapaswa kuweka nini? Koma. Alafu unaanza baada ya alisema waziri wa kawi unaweka kitone. Si unaona? Ukiweka kitone unaweka alama za kufungua, alafu bei inaanza kwa herufi kubwa. Bei ya petroli imeongezeka mara 4 katika kipindi cha mwezi mmoja. Unaweka kitone na unafungia. Inapaswa kuwa hivyo ile sentensi. Mwaka wa 2009 Huku ukitoa mifano mwafaka, onyesha matumizi mawili ya kinyota katika sarufi ya Kiswahili. Unaonyesha, ukiambiwa onyesha, unaonyesha katika nini? Sentensi. Kwa mfano, kuonyesha kosa. Si uliambiwa kosa la nini? La ijai. Kwanza tuanze maendelezo mabaya. Ijai si ni maendelezo mabaya? Na nilikwambia ni spelling. Kwa mfano unasema jambazi aliyeuawa
Jana ni mrefu.
ni mrefu, si ndio? Alafu unaweka kinyota wapi? Baada ya jambazi, si ndio? Pia kuonyesha kosa la nini? Kisarufi. Neema amekuwa haraka badala ya amekuwa. Pia kuashiria ufafanuzi wa maelezo yanayotolewa chini baada ya maandishi makuu. Yaani unaonyesha maelezo yako pale chini. Pia wakati unatumia neno geni ya lugha tofauti au kuonyesha tahadhari. Tulisema hivyo. Mwaka 2010, onyesha jinsi moja moja ya matumizi ya viwakifishi vifuatavyo: nusu koloni, herufi kubwa na kishangao. Nusu koloni, nani atatusomea matumizi ya nusu koloni? Na kweli, kwa nini hamkufanya? Kwa nini mnapekua pekua? Hamkufanya? Na sasa kwa nini unapekua pekua? Naam.
Kutenganisha maneno katika sentensi ambapo kuna orodha, mfano, watalii hupenda kuzuru nchi ya Kenya ili kuwaona wanyama pori kama semikoloni, simba, nyati, swara, chui, kifaru, tumbili na wengineo.
Vizuri. Na baada ya simba unaweka koma, si ndio?
Na
Nyati, swara, chui. Aha.
kuunganisha mawazo mawili tofauti katika sentensi ambapo sehemu ya pili ni ufafanuzi. Mfano, mwanafunzi yule anasoma kwa vile anataka kujijengea
Mustakabali.
mustakabali wake. Kutenganisha vishazi huru viwili katika sentensi ambavyo havijaunganishwa. Mfano, shule yetu ina ufanisi mkubwa sana. Inapendwa na wengi.
Vizuri. Sasa kwenye mtihani unaweza ulizwa mbili. Tunalikwambia kutenganisha maneno ambapo kuna orodha na pia kabla ya kufafanua, si ndio? Unaweka vizuri. Pili, kuna herufi kubwa. Kwanza herufi kubwa hutumika katika anwani. Kwa mfano unaandika kidagaa kimemwozea, herufi za kwanza k na k inakuwa herufi kubwa. Mwanzoni mwa sentensi ni herufi kubwa. Mwanzoni mwa majina maalum kama vile Maria, Juma. Pia herufi kubwa huandikwa katika kuandika vifupi vya maneno kama vile unaandika sa la pa katika sanduku la posta. Kishangao ni kuonyesha hisia nini? Mbalimbali. Si tulisema hisia mbalimbali? Hisia za mshangao au hisia nzito kama sala ale, ala. Pia kuonyesha amri. Amri au shati ni kule kulazimisha. Laleni.